Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, basi zinakuwa zinakuweza kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuhangaika huku na kule kutafuta taarifa mahala pengine ukute sio sahihi. Basi sehemu sahihi ni Winner Media pekee ambayo inaweza kukupa taarifa saa 24 muda wowote popote ambapo na kuwepo duniani. Basi uhakika wa kupata taarifa zetu ni uhakika kabisa. Subscribe na bonyeza alama ya nyekundu, basi hiyo itakuwezesha pindi ambapo tunaweka taarifa zetu unakuwa wa kwanza kupata taarifa kupitia notification ama ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuingia sasa hivi. Bana, pia maoni yako ni muhimu kwenye upande wa comment. Niandikie unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi, ama maoni yako, uchambuzi, ushauri unaweza kuandika hapo chini kwenye upande wa comment, nami pia nitaweza kuupitia kama ilivyo kawaida yetu mimi na yeye kwenye upande wa comment tunapokutana. Bana, sakata la Prince Dube linaendelea kuchukua sura mpya zaidi baada ya mshambuliaji huyo kutangaza kwamba sasa yeye na Azam ndiyo basi, na anaomba kuvunja mkataba aelekee kule ambako anakuhitaji kwa sababu hana furaha ndani ya Azam FC. Ndio kauli ambayo Dube aliweza kuitoa siku ambayo anatangaza kuvunja mkataba na Azam FC, na akaweza kuwaandikia barua na kuweza kurudisha mali zote za Azam FC ikiwemo nyumba pamoja na vifaa ambavyo alivyokuwa anavitumia wakati yupo Azam FC. Kwa hiyo ameweza kuvirudisha vyote na sasa kinachofuata ni kuweza kuvunja mkataba, lakini Azam imekuwa ni ngoma ngumu kutaka kile ambacho mchezaji anakihitaji. Sasa baada ya kutangaza kuweza kujiondoa kwenye kikosi cha Azam FC, Dube mawakili wake wameweza kufafanua kuwa mchezaji huyo, je, ana uwezo wa kuweza kuamua kuondoka au kwenda anakotaka kuweza kwenda na sio kulazimishwa. Sasa wakati ikiripotiwa kuwa Simba sio kipaumbele cha kwanza nchini kwa mshambuliaji Prince Dube wa Azam baada ya kuweza kupeleka rasmi ofa ya kumuhitaji, mawakili wamefafanua kuwa mchezaji huyo ana nafasi kubwa ya kuamua ni wapi pa kwenda bila kulazimishwa na timu yake. Maoni yao ya mawakili yametolewa muda mfupi baada ya klabu hiyo kuthibitisha kuwa Simba na Al Hilal ya Sudan ndizo klabu pekee hapa zimeweza kuonesha kwamba zinahitaji Dube, huku chanzo cha karibu cha mchezaji huyo kimefichua kuwa kipaumbele cha kwanza cha Dube hapa nchini ni Yanga. Ifafanuliwe kwamba taarifa za ndani hizi ni za ndani zinaeleza ya kwamba kipaumbele cha kwanza cha Dube hapa nchini ni klabu ya Young African yenye maskani yake Jangwani. Inaelezwa kwamba Azam inathibitisha kwamba imepokea ofa kutoka vilabu viwili tofauti vikimhitaji mchezaji wao ambaye ni Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Ofa hizo zimetoka katika vilabu vya Simba ya Tanzania na Al Hilal ya Sudan. Uongozi unazifanyia tathmini ofa hizo ili kuona ipi inafaa. Aidha, Azam FC inakaribisha vilabu vingine kuleta ofa kwani milango iko wazi, ilifafanua taarifa ya Azam FC. Sasa unaambiwa juzi tu hapa mtu wa karibu na Dube aliweza kuliambia moja kati ya chanzo chetu kuwa Simba sio kipaumbele cha kwanza kwa upande wake wa klabu za hapa Tanzania. Kwa hiyo kama Dube akiamua kubaki hapa nyumbani Tanzania, basi Simba sio chaguo lake la kwanza, na ikumbukwe Azam na yenyewe ndo hivyo walishazinguana kwamba hatoweza kuweza kuendelea kubaki kwenye timu yao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Dube hatoendelea. Unaambiwa kwamba Dube hitaji lake la kwanza, hitaji lake kwa hapa nchini ni Yanga, na anaamini itapeleka ofa mezani ya kuhitaji huduma yake, na kinyume na hapo amepanga kujiunga na timu ambayo iko nje ya Tanzania. Kwa Simba wanahitajika kumshawishi sana ili abadilishe mawazo yake na kujiunga nayo, vinginevyo sio jambo rahisi, kilisema chanzo hicho. Wakizungumza suala hilo kwa nyakati tofauti, mawakili Alhaji Majogoro na Idi Monday walisema kuwa pamoja na Azam kukaribisha ofa mezani, wenyewe uamuzi wa mwisho mwenye uamuzi wa mwisho wa wapi akacheze ni Dube mwenyewe, kwa vile hawezi kupelekwa na timu ambayo arizii kuichezea. Unaona, ndio sababu ya ofa hizo kudunda, ofa ya Simba na Al Hilal. Walisema kuwa iwapo Simba au Al Hilal au klabu nyingine ambayo itakubaliwa na Azam kumchukua Dube, itatakiwa kufanya mazungumzo binafsi na mchezaji huyo, na ikiwa itashindwa kufikia mwafaka, maana yake hataweza kujiunga nayo hata kama iliafikiana na klabu inayotaka kumuuza ambayo ni Azam FC. Mchezaji hawezi kulazimishwa kwenda sehemu asiyoitaka. Kinachoweza kufanyika ni mchezaji kutimiza mahitaji ya mwajiri wake ili yeye awe huru kwenda anapotaka, alisema wakili huyo. Pia wakili mwingine akasema kwamba ukisha saini mkataba unakuwa mali ya klabu husika. Wao watasikilizia ofa kubwa, ila mchezaji ana haki ya maslahi yake. Kama watashindwana maslahi binafsi na timu husika, anaweza kutaka kwenda akachagua sehemu pengine. Lazima kuwe na balance baina ya klabu inayomiliki mchezaji kupata inachotaka kwa kuzingatia thamani ya mchezaji na mchezaji mwenyewe kupata maslahi anayotaka kwenye timu anayokwenda kulingana na thamani yake. Unaona bana. Sasa kwenye kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara inalazimisha klabu kufanya makubaliano binafsi na mchezaji kabla ya kumsajili, hata kama klabu inayomiliki mchezaji husika imeridhia kumuuza. Klabu inataka kumsajili mchezaji aliyesajiliwa au aliye na mkataba uliobakisha muda zaidi ya miezi 6, na klabu nyingine italazimika kuwafikia na klabu yake kuhusu uhamisho wake kabla ya kukubaliana kumsajili mchezaji huyo. Klabu inawajibika kuheshimu masharti ya msingi ya mkataba ya mchezaji wa klabu nyingine, inafafanua kanuni hiyo. Kuonekana msimu ujao. Kama Dube atachukuliwa na timu ya hapa nchini, maana yake atalazimika kusubiri hadi msimu umalizike ili aweze kujiunga nayo, lakini kinyume na hapo ataweza, kwani akizi vigezo vya kikanuni kutumika kwa msimu huu kwa vile tayari ameshaitumikia Azam FC. Mchezaji wa kulipwa ambaye ana mkataba wake umekwisha kabla ya kipindi cha usajili anaweza kusajiliwa nje ya kipindi cha usajili. TFF inahitaji kujiridhisha juu ya kuaminika kwa hali nzima ya kumalizika huko kwa mkataba na maombi mapya ya usajili yanayokusudia hali hii. Sasa hapa kinachoonekana ni kwamba nimekusomea na kuweza kukuelezea kuweza kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwa Dube, kwamba je, anaruhusiwa ama haruhusiwi. Lakini mpaka hapo jibu umeweza kulipata. Maoni yako ni yapi sasa kwenye upande wa comment?